Karibu na ni kukumbushe tu kusubscribe channel yetu, gusa neno subscribe kisha weka alama ya kengele kwa habari zaidi. Na tangu mshambuliaji Jean Othos Baleke ajiunge na klabu ya Yanga, amekuwa na wakati mgumu na amekuwa mara nyingi nje ya kikosi, kwa maana amekuwa hapati namba mara kwa mara katika kikosi hicho. Ni kutokana na muda mchache ambao ameupata, lakini pia ameshindwa kuonesha makali yake. Na kama unafuatilia mwenendo wa klabu ya Yanga katika mazoezi yayo, kuna baadhi ya nyota wapya ambao unaweza ukawaona na bado hawakuwekwa wazi ni kina nani hao, lakini taarifa tu ni kwamba klabu ya Yanga imemuonesha milango ama imemfungulia milango ya kutoka Jean Othos Baleke, na mbadala wake wamefuatilia mshambuliaji mpya ambaye atachukua mikoba ya mshambuliaji huyo. Klabu ya Yanga imekamilisha usajili wa mshambuliaji wa kimataifa nchini Uganda Fahad Bayo Aziz kwa mkataba wa miaka miwili. Bayo mwenye umri wa miaka 27 ameingia katika kikosi hicho cha Yanga kuchukua nafasi ya Jean Othos Baleke ambaye ameonyeshwa milango ya kutokea kama nilivyokuambia, ambapo tayari dirisha dogo limefunguliwa na klabu ya Yanga tayari imeweka jina lake Bayo katika usajili. Mshambuliaji huyo alikuwa akifanya mazoezi katika kikosi cha wananchi kwa sababu ya kutokuwa na timu. Hivyo klabu ya Yanga baada ya kuona ubora wake na kuamini anaweza kukitumikia kikosi hicho, tayari wamempa kandarasi ya miaka miwili na muda wowote kuanzia hivi sasa atatangazwa kwa ajili ya kuendelea na kikosi hicho kuweza kukitumikia katika mafanikio ya klabu hiyo. Hivyo muda wowote punde atatangazwa. Kuwa nasi tu, tutakujuza taarifa kama hizi zinapotoka kwa wakati. Subscribe tukisha alama ya kengele kwa habari zaidi.